Karibu tena. Wakaazi wa kaunti ya Kakamega wamemsuta gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa kwa kurudisha nyuma maendeleo katika kaunti hiyo. Claire Nyako ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Wakizungumza mjini Kakamega wakiongozwa na Juma Hassan, wamelalamikia miundo msingi duni mjini Kakamega na hata mashinani.
Kuna potholes zimejaa hapa town, hashughuliki hilo jambo lolote. Mambo ya ushuru, wafanyabiashara wanalia, na barabara zote ukiangalia kule ndani ndani zimeweza kuharibika. Gavana aliyetutangulia Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, yeye alikuwa anatembea kwa mguu akitembelea wafanyabiashara, akitembea akiona shida iko wapi.
Watu wangekuja hapa Kakamega, wanabiashara, hata sisi wanabodaboda tungebeba tukipeleka hapo, mahoteli zingefanya kazi, tungebenefit pesa ipeleke kwa county.
Sasa tumekuwa namba 26 wakati ambapo tulikuwa tunaongoza katika Kenya. So tujui gavana wa sasa ana mpangilio gani na hatuoni hata matumaini.
Mheshimiwa Oparanya alianzisha hapo kwa msituni, nayo hata ashughulike nayo. Sasa ameona tu amechukua tu watu wengine, watu wa masuti kutembea nao kwa matanga.
Wanadai kuwa gavana wa kwanza Kakamega alikuwa ameweka ramani ya kaunti kwa kiwango cha juu na kumtaka gavana Barasa kuwajibika.
The former governor, Mr. Oparanya, had set very high standards in terms of development, town, roads, and so on. And things seem to have come to a standstill. We are 1 year into a 5-year term. 1 year is already gone. The last year will be campaigning. And if it continues that things continue to be at a standstill, then it's very troubling for all of us.
Vitu gavana wetu aliokuwa wa kwanza alifanya, alikuwa akifanya hapa na saizi mabadiliko iko kubwa sana, sababu hatunashindwa kuelewa gavana wetu wa kwanza alikuwa anatoa pesa ndipo anafanya, na huyu mwenye tuko naye shida iko wapi?
Wamesikitikia kukwama kwa miradi mbalimbali ya kaunti ikiwemo hospitali ya rufaa na ile ya kaunti.
We do not know why a county like Kakamega should be in darkness, yet the governor used to work with electricity. If you go to the home towards Mumias, where the governor stays, the road is in complete darkness. Let's not cheat ourselves. Solar floodlights have become cheap.
Hata hivyo, wamewalaumu wawakilishi wadi na washauri wa gavana kwa hili.
Yes, Kakamega MCAs might be part of the problem. The MCAs are meant to be the people who are closest to the mwananchi. How come they are not telling the governor these things?
Nalaumu tena watu wenye watu wake, ile boti yake. Yao ni inafaa kuja wamwambie huku nje gavana ni hivi, ni hivi, ni hivi. Lakini wamwambie, yeye anasema tu huku nje iko sawa, iko sawa. Lakini hawa watu ndio wanaharibia gavana ni mileage yake.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Claire Nyako.